Yo bana, mambo vipi? Mambo ni aje wapenzi watazamaji wa BM Online TV. Mimi naitwa Charles to the Michael, you can call me also Sokolo. Sokolo Brand the CEO. Karibu sana kwenye the interview and today we got Phil Baba in the house. Tutapiga naye story mbili tatu kuweza kufahamu mambo mengi kumuhusu. E bana, mwana ameachia bonge sana, bonge moja la ngoma linaitwa Amber Lulu. That's why nikasema ngoja nimtafute nipige naye story mbili tatu ili tuweze kujua mambo mengi. Bro, mambo vipi?
E bana, mambo fresh kabisa ni.
Niambie.
Bomba bomba bomba.
Bwana, hebu tuanzie kwenye ishu yako hii ya kutoa nyimbo ya Amber Lulu. What's happened? Yani nini ulifikiria nini mpaka kuachia ngoma ya jina la Amber Lulu?
Amber Lulu kwanza ni msanii ambaye nampenda sana, umeona. Kwa hiyo nikaona namna ya kufikisha ujumbe wangu ni kuimba nyimbo, ndo kama hivi vitu nilivyofanya, nimeingia studio, nimetunga nyimbo, ndo kama hivi nyimbo nimeiachia. Nashukuru Mungu, nyimbo inafanya vizuri sana Mwanza.
Tuzungumzie watu wengi sana wanauaga wanatoa nyimbo alafu then kwa mfano anaweza akatoa nyimbo ya kumuhusia kuhusiana na star fulani, mlengo wake ukawa ni moja kati ya njia za kumvuta kimapenzi, labda anampenda. Kwa upande wako wewe inakuwaje? Yani either unampenda Amber Lulu au umevutiwa naye au tu ni ngoma tu uliamua kuiita jina la Amber Lulu?
Kwanza ukisikiliza nyimbo kuna sehemu moja nimeimba nimesema kwamba mapenzi ni hisia, umeona. Kwa hiyo kama mapenzi ni hisia, kwa hiyo nilichokiimba nilikuwa nakimaanisha, umeona. Na nakimaanisha hata kwenye maisha ya kawaida, yani kwamba Amber Lulu nampenda na kokote alipo, yani anatakiwa ajue kwamba Phil Baba kutoka Mwanza, umeona, nampenda, yani nampenda kabisa hivyo.
Bana Amber Lulu, popote pale ulipo, Phil Baba from Mwanza, Tanzania, he got something for you, yani ana kitu ndani ya moyo wake cha kukueleza. Mpaka this time mapokezi ya ngoma yakoje kwa sehemu zingine, kwa sababu umeshazungumza kwamba Mwanza ngoma inafanya vizuri sana. Apart from Mwanza, ni ngoma ina rotate vipi kwenye mikoa mingine pia?
Napigiwa simu na washikaji tofauti tofauti, wengine wanatoka Kahama kule, wengine wanatoka Bukoba, wananiambia oya babu, tumeisikia ngoma yako, yani ngoma yako kali kinoma noma, na wengine mpaka kutoka Dar kule napigiwa simu, umeona, nasema yes, ndio hivyo yani, inshallah Mungu anasaidia.
Labda apart from ngoma ambayo umerelease ya Amber Lulu, je, kuna ushawahi kufanya mazungumzo naye kumtafuta au contact zake au kukutana naye kumwambia kitu ambacho una feel ndani ya moyo wako hivi?
Kukutana naye bado sijakutana naye, ila contact zake ninazo na waga tuna chat tu fresh kama kawaida hivyo yani.
Okay. Umeshamweleza nini una feel juu yake?
Kila kitu anajua, kila kitu anajua, labda ye mwenyewe akiitwa kwenye interview nadhani kuna vitu atazungumza, lakini kila kitu anajua mpaka sasa hivi, yani kila kitu anaelewa hivyo yani.
Okay, Phil Baba. Hivi grandmother kwenye familia anakuwa ni mtu gani?
Grandmother anakuwa ni bibi.
Wa upande gani? Wa upande wa baba au upande wa mama?
Upande tu au wowote, anaweza akawa ni upande wa baba au wa mama.
Okay. Turudi baada ya kuachia hiyo ngoma ya Amber Lulu, kuna ngoma zingine ambazo zipo tutarajie zitakuwa kali kuliko hii, au kuna ngoma zitakuja zinaitwa Wema Sepetu, au kuna ngoma zitakuja zinaitwa Gigy Money and stuff like that?
Labda naweza nikasema hayo ni matokeo, umeona. Kikubwa tu mashabiki zangu waweze kusubiria kazi nzuri kutoka kwangu. Yani labda niseme tu kwamba hapa ndo naanza, yani kama ni picha basi haya ni matangazo hivyo yani.
Tuzungumzie kama msanii anataka kufanya kazi na Phil Baba, ni step gani ambazo anatakiwa kupitia, au Phil Baba tayari yupo kwenye management kwamba hawezi tu kufanya kazi na msanii yoyote bila kuwa na bila mchongo mzima kupitia kwenye management, au inakuwaje hapo katikati?
Kwa sasa hivi sina management yoyote. Kama kuna mtu yoyote ambaye anauweza akanidhamini mimi, umeona fresh, yani sasa hivi sina management, nipo mimi kama mimi, nina hustle mimi mwenyewe, kila kitu nafanya mimi kama mimi, Phil Baba. Ni hayo tu yani. Alafu na pia kwa mtu yoyote ambaye anahitaji collab na mimi napatikana kwa mawasiliano haya hapo 07 53 32 05 47. Na kwenye huduma za kijamii napatikana kwa upande wa Instagram, utanipata kwa Phil Baba Official, Facebook unapatikana Feel Baba, pia Twitter unapatikana Feel Baba Official. Hivyo yani.
Kama msanii sasa, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye kazi yako ambayo unafanya? Ni nani, tuambie pia ni nani ambaye alikuinspire wewe kuingia kwenye game ya mziki?
Msanii kama msanii ambaye aliniinspire kiukweli ni Diamond.
Yeah.
Ya, namkubali Diamond. Pia sio Diamond tu, na wakubali wasanii wengi, umeona, lakini Diamond labda niseme ndo mtu ambaye anani-inspire sana.
Okay. Kwa nini Diamond amechukua nafasi kubwa sana ya wasanii ambao unawakubali, kusio na wasanii wengine ambao pia unajua kuna wasanii wengi wanafanya vizuri, right? Kwa nini Diamond amechukua nafasi kubwa sana kwa upande wako?
Mimi mwenyewe sielewi, labda niseme moyo. Unajua moyo ni kitu fulani hivi ambacho yani sijui niuzungumzieje tu moyo. Wapo wasanii wengi wanafanya vizuri, lakini kwanza ukiangalia hata Diamond anafanya vizuri sana, umeona. Anafanya kolabo kubwa, umeona, na video kali. Yani ni mtu fulani ambaye anaonekana kabisa kwenye issue za mziki, yani anapiga kazi kweli kweli, hauzi sura. Ndio vitu kama hivyo.
Kati ya msanii Harmonize na Rayvanny ni nani ambaye utachagua kufanya naye collab kama nikikupa hiyo nafasi?
Mmoja.
Yeah.
Harmonize. Harmonize.
Kwa nini? Kwa nini Harmonize?
Kwa sababu Harmonize ninamkubali. Harmonize ana testi fulani hivi kama za Diamond, alafu na mimi uimbaji kama huo ndo naupenda. Ndio vitu kama hivyo.
Nimesikiza ngoma yako pia hiyo ya Amber Lulu, umefanya kama Diamond, umeimba kama Diamond humo ndani. Sasa sijajua ni kwamba kitu gani ambacho kimekupelekea kufanya style kama ya Diamond. Ni kwa sababu unamkubali sana, kwa nini usifanye style yako watu wakakujua kama Feel Baba, alright? Ukaamua kufanya flow zile, ukaamua kuimba kama Diamond. Kwa nini?
Labda niseme kuna kitu kinaitwa melody. Labda niseme nina melody zake ndani kwa ndani, umeona, kwa sababu hata nikiwa napiga mazoezi sana sana waga napenda kupigia mazoezi nyimbo za Diamond. Na hisi ndo hicho kitu ambacho kimesababisha.
Okay. Hivi Traffic Light waga wanavaa nguo za rangi gani?
Traffic light.
Yeah.
Nyeupe.
Nyeupe.
Yes.
E bana, mwana amesema traffic light waga wanavaa nguo za rangi nyeupe, lakini traffic light ni taa za barabarani ambazo zinaongozea magari. Tuje kwenye issue nyingine pia ambayo nitaka pia tuizungumzie. Umesema una ngoma nyingi, mpaka this time umeachia video moja. Je, hizi ngoma zingine pia zinakuja na video au tutegemee kwamba zitakuwa za audio peke yake?
Unajua mimi kama mimi nina nyimbo nyingi, umeona. Kwa hiyo sio kwamba kila nyimbo eti nitaitolea video. Kwa hiyo lazima tukae mezani, lazima niwe na washauri wangu, wanishauri bwana, hii nyimbo tunafanyaje, basi hii tuifanyie video au tuitoe audio kama audio. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, lazima kuwe kuna jopo la watu.
Okay.
Msanii kama msanii huwezi ukafanya wewe kama wewe. Umeona, kwa sababu ni wewe utabakia kuwa wewe. Lazima viwepo na vichwa vingine vya kuweza kukushauri ili kuweza kufanya vitu vizuri, mziki mzuri, uweze kufika mbali.
Okay, kwa mfano leo nakukutanisha na Amber Lulu face to face. Kitu gani cha kwanza ambacho unaweza kumwambia?
Nitamwambia nampenda sana.
Alafu baada ya hapo?
Nitamwambia nampenda sana. Hivyo ni kama atalizia niwe baba wa watoto wake.
Okay.
Hivyo.
Fresh sana, umetisha sana. Kwa hiyo tuje tuzungumzie tena swala lingine ambalo pia nataka utuweke sawa. Kuna kipindi fulani nilisikia ulikuwa una bifu na msanii wa hapa Mwanza, sikuzipata kiundani. Tulisikia mmefikiana mpaka hatua za kutishiana, kushikiana visu. Hebu tusanue pia kuhusiana na issue hii hapo kwa upande wako.
Sema nini huyo msanii hata mimi mwenyewe sipendi kumzungumzia hapa, lakini kuna baadhi ya watu wanamjua, ila iko hivi. Sio kwamba mimi nilikuwa nina bifu naye, umeona. Bifu alianzisha yeye, alafu mimi wala sikuwa hata na makuu naye, umeona. Ila yeye tu alikuwa akifika kwa watu kule ananitangaza vibaya, umeona. Lakini mimi kitu ambacho kilikuwa kikinishangaza mimi, nikiwa naye haongei chochote, lakini akifika kwa watu kule anaongea maneno ambayo sio, umeona. Labda kwa kazi ambazo nazifanya, mfano kama hivi nimeachia nyimbo, kwa hiyo anakuwa na roho fulani hivi, anahisi kama mimi nitapiga hatua zaidi yake yeye. Lakini kila kitu anapanga Mungu. Ikitokea mimi nikapiga hatua kama hivi mnavyoona, umeona, ni Mungu amepanga, umeona.
Yeah.
Na ikitokea yeye akapiga hatua kunizidi mimi, ni Mungu amepanga. Kila kitu kinapangwa na Mungu. Cha msingi tu ni kuongeza bidii katika kazi ili mambo yaende sambamba.
Yeah.
Tuzungumzie issue ambayo nafikiri pia ni mimi niliiona pia na kama sijui kama pia watu wengine waliitazama kwenye ukurasa wa Instagram wa Abbah Process. Aliwahi kukuposti, alisifia sana kazi zako ambazo unafanya. Matarajio yangu makubwa nilitegemea kama angekusign kwenye recording label yake kwa sababu pia na wasanii wengine pale. Ni vipi, iliishia wapi? Je, kulikuwa na mawasiliano yenu nyuma ya pazia au tutegemee kusainiwa muda wote kuwa msanii wa Abbah Process au?
Kuniposti kama kuniposti ni kweli aliniposti, lakini unajua kila kitu huwa kina prosesi zake, umeona? Ameniposti, sio kwamba kaniposti basi ndo nitakuwa msanii wake, ila sasa sijajua ikitokea labda akahitaji mimi niwe msanii wake hivyo yani atakubali kwa sababu yeye ni star ya kila mtu anamjua. Kwa hiyo ndo nahisi ndo itakuwa kama fursa yenyewe.
Tuizungumzie ngoma ambayo umeachia kwa ufupi sana kwa sababu naona pia muda unakimbia sana. Tuizungumzie ngoma ambayo umeachia kwa ufupi sana. Imefanyika production gani, studio gani imefanya ngoma hii hapo, video pia imefanyika na nani, na uizungumzie pia kwa ufupi sana swala hili hapo.
Kwanza nyimbo niliyofanya inaitwa UMBER LULU. Nimefanya studio kwa Double K Classic dawa yao Sound. Studio ipo Mkolani Mwanza. Pia production ya video nimefanya kwa Zemek. Zemek Video Production pia na yeye anapatikana Mkolani Mwanza. Ni hivyo yani.
Neno moja kwa mashabiki ambao wanakufuatilia na wanakutazama pia kupitia BM Online TV, unawaambia nini sasa? Wakae mkao wa kula au waendelee kusubiri kuna ngoma nyingine itafuata baada ya kipindi fulani? Nini unawaambia mashabiki zako ambao this time wanakutazama kupitia BM Online TV?
Kwanza mashabiki zangu napenda kuambia kwamba nawapenda sana, nawapenda, wategemee kazi nzuri, kazi nzuri kutoka kwa FEEL BABA soon as possible. Pia nitaenda kuachia ngoma, yani itakuwa ni back to back, yani ngoma juu ya ngoma hivyo yani.
Wanakupataje sasa kwenye mitandao ya kijamii, kama mfano wakitaka kufollow kwenye page zako, namba zako za simu kwa watu ambao watahitaji collaboration, kwa sababu umefanya kiukweli ngoma ni bonge moja la ngoma ambalo hata mi first time nasikia nikasema yeah, this is a track. Wanakupata vipi sasa?
Instagram napatikana kwa FEEL BABA Official, Facebook FEEL BABA. Pia kwa mawasiliano napatikana kwa 07 53 32 05 47. Hivyo yani. Ni follow kwenye mitandao ya kijamii ya tuweze kufanya vitu vizuri.
Okay, shukran sana kwa time yako FEEL BABA. Shukran pia kwa wewe ambaye unatazama kupitia BM Online TV. Tulikuwa na mtu mzima FEEL BABA in the house. Umeweza kusikia mambo mengi sana kumuhusu mtu mzima FEEL BABA, na huu ndio ulikuwa ni mwanzo tu wa interview ambayo inakuja next. Usiondoke hapo ulipo. Thanks for wewe ambao ulikuwa unatufuatilia. Mimi naitwa Charles to the mic, you can call me SOKOLO, Sokolo Brand, the CEO kutokea BM Online TV. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tuna drop the interview na matukio mengine mengine. Shukran sana mpaka wakati mwingine, asante sana kwa kututazama. Yep,